Karibu sana Choice Sports TV. Kufuatia vurugu ambazo zilifanyika kule Arusha kwenye mchezo wa nusu fainali uliokutanisha Ihefu dhidi ya Yanga, Yanga wakishinda kwa goli moja. Vurugu ambazo zilitokea zilipelekea mashabiki ambao walikuwa na tiketi na wakashindwa kuingia uwanjani kutokana na uwanja huo kujaa, na wakati bado mashabiki wenye tiketi wakiwa nje. Sasa Haji Sunday Manara ameibuka na kushauri kitu kufuatia mchezo unaofuata ambao utakuwa ni fainali ya mashindano hayo utakaowakutanisha Yanga dhidi ya Azam FC. Ameshauri kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ifuatavyo: Nashauri tu kwa kilichotokea Arusha last weekend kinapaswa kukifanya kama funzo. Semifinal tu washabiki walimwagika hadi wengine kukosa nafasi ya kuingia uwanjani na hatimaye kusababisha fujo. Ikumbukwe ilikuwa ni Sheikh Amri Abeid. Nao tunakwenda kwenye fainali yenyewe ya kombe la shirikisho, tunaipeleka Babati Manyara. Kiwanja chenyewe kina jukwaa moja tu. Wataalamu wanasema kapasiti yake haifiki washabiki 3,000 hadi 4,000. Mamlaka zetu na washauri kwa heshima kubwa, ondoweni mechi pale kwa kuwalinda washabiki. Babati ni senta ya mikoa kadhaa inayoizunguka. Watu watatoka katika mikoa tofauti kuja kuona fainali na Yanga yao. Timu hii ya wananchi haijawahi kucheza huko toka iumbwe. Imagine hamu ya wanazi wetu kuiona timu yao. Fikirieni na udogo wa uwanja, tunaweza kuepuka maafa kwa kuipeleka fainali sehemu nyingine. Kwa sisi watu wa events na promotion huwa tunazingatia vitu kadhaa kabla ya tukio husika: feasibility, capacity, convenience na logistics. Kwa tukio kubwa la fainali kuipeleka hapo, hatukuzingatia mambo hayo. Najua pamoja na nia nzuri ya kusambaza mpira maeneo mengi ya nchi, lakini uwanja wa Babati haujawa tayari kuhosti fainali hii kubwa. Wenzetu kote duniani, fainali ya makombe kama haya huchezwa katika main stadium ya nchi, na hata mgeni rasmi huwa kiongozi mwandamizi wa nchi. Kwa nchi za kifalme lazima aje royal family kukabidhi kombe. By the way, kibiashara pia sio sahihi kama tunataka tu market mpira wetu ndani na nje ya nchi. Imagine makampuni makubwa ya nje yakiona fainali katika uwanja kama huu, watatuonaje? Watapata hamu ya kuja kuinvest kwenye mpira wetu? Nini nafasi ya Azam TV katika eneo la production? Wanajisikiaje kurusha mechi ya fainali pale? Sponsor CRDB, mileage gani watapata kwa fans wachache? Pengine mawazo yangu leo yanaweza kuwa sio sahihi, lakini nimeandika haya ili yasitokee tusiyoyataka na kuyatarajia. Tuna AFCON mbele ya safari kama host, tusije kuonekana hatuko tayari kuandaa. Tusiwape nafasi maadui wa nchi yetu kisa siasa zetu. Niko tayari pia kukosolewa kwa hoja, sio kunitazama mtoa hoja ni nani. Alimaliza kwa kuandika hivyo Haji Sunday Manara ambaye yuko benchi kutokana na kufungiwa miaka 2 na bila shaka ana muda mchache baadaye tutaanza kumwona kwenye soka. Una maoni gani juu ya alichokiandika Haji Sunday Manara? Unaweza ukaangusha ujumbe wako hapo chini. Hii ni Choice Sports TV, endelea kufurahia.